It's very inspiring.
Now, FKF Premier and other FKF League players have been urged to take up coaching courses in order to inspire the next generation of footballers in the country. According to Nairobi East Vice Chairman Patrick Orwako, the coaching course is part of the larger vision of improving football levels in the country from the grassroots. This comes as 30 buzzing aspiring coaches graduated in Nairobi following a 5-day introductory coaching courses conducted by the FKF Nairobi East Branch.
A lot of information. Tumetoka hapa very different people. I think sidhani kama tunaona vitu venye tulikuwa tunaiona kabla bado tujasoma course. From the dynamic of player to coach, now vitu ni different sana. Apart from the coaching lessons, pia tumekuwa na life skills, pia tumejifunza sana.
As a team manager, nimejua vitu mob zenye coach wanafanyanga hapo, nikatamani kuwa coach, at least na understand the structure of football, not just being a team manager, na understand ni nini na happen kwa ground.
Kwao kibinafsi, najua kuna life after football. So kama kuna life after football, ni vizuri aanze kupata hizi badges mapema, ndio by the time anamaliza career yake atakuwa maybe amefika hata CAF B, CAF A. So akikuja hapo atapata ajira na pia atakuwa na empower wale vijana wanakuja juu tayari the more tuko na former players, pia inakuwa mpoa juu wanaelewa, so wakiingia kwa darasa wataelewa more zaidi.
Nairobi Super League side Naivas Football Club staged a corporate